Oi, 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 tushaua. Yaani mimi nakwambia hawa bila kutuomba tuwapunguzie magoli leo zilikuwa 7.
Leta nimshike mtoto. Leta nikusaidie kushika. Kweli kabisa.
Lakini tumepigiwa na mzee wetu Mangungu akawapigia wazee pale Jangwani. Tukajaribu kupunguza magoli, ndio maana leo tumeona pira, tumepiga pira dogo dogo, hatujaamua kufunguka. Lakini tungeamua kufungua booster, hawa leo wangekuwa wana mawe, wana mapanga, wanasubiri viongozi huko.
Lakini mmeshinda, lakini hamjafurahi.
Hatujafurahi kwa sababu hatujazoea, tulitaka mnara upande.
Hapana, sio kweli.
Sisi tunawalaumu wazee kwa nini wamewahurumia, zimepungua goli. Wamewapunguzia goli zilikuwa 7, lakini bila kupunguziwa goli hawa zilikuwa 7. Ndio maana unaona sisi hatuna furaha. Huyu tulitaka tumkande goli 5, goli 10 ili akili ziwakae sawa msimu ujao wasajili. Hawa wana wazee. Timu yao imejaa wazee.
Kama kina nani wazee?
Yaani wazee wote hapo kuanzia beki wale Inonga mzee, huyo nani huyo Shemaloni mzee, Saido mzee, ndio maana unaona ameomba sabu.
Saido mzee, Chama mzee, Miquissone mzee, Mzamiru mzee.
Huyo Chama hajapiga hata shuti moja golini. Kwa hiyo sisi leo tumekuja kuwafundisha mpira wasajili. Sio mpira sio maneno. Tafuteni bosi mwingine, peeni timu.
Dada, dada.
Sisi tunataka msipotee kwenye ramani ya soka, tunataka muendelee kuwepo, bado tunawapenda nyewe watani zetu.